Ya hayo uliyoyatenda hutayakwepa. Ikiwa utakufa wakati umetenda dhambi na umemkataa Yesu, wewe ufahamu kabisa wewe ni wa jehanamu ya moto. Tumeonyesha vielelelezo kwenye mabango ambayo tulikuwa tumevaa. Dhambi ambazo zinawapeleka watu jehanamu ni nyingi. Leo tunakwambia acha dhambi, unaweza ukaona ni vitu vya kawaida, lakini nataka nikwambie wako walioko kuzimu wanatamani wapate japo saa moja watubie uovu wao, lakini hawajalipata hilo saa. Heri wewe leo uko na nafasi, unaweza ukatubia uovu wako. Heri wewe leo uko na nafasi, unaweza ukampokea Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukampokea Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia wewe kushinda dhambi. Lakini leo hii mwanadamu unaweza kuona ni mambo ya kawaida, ni mambo ya mzaa fulani, lakini nataka nikwambie, hebu yafikiri sana mambo haya, maana wakati wa kurudi Bwana umekaribia. Lakini ujue baada ya kufa, kama maandiko yalivyosema, tayari baada ya kufa mtu ni hukumu. Mungu awabariki sana watu wa Ruvuma. Mungu awabariki sana. Sisi tunaendelea kupita, tumetoka Dar es Salaam. Kazi yetu ni moja, kuwahubiria watu habari njema hizi za Yesu Kristo, kumpokea na kumpa maisha yako yote ili aweze kukusaidia. Mbarikiwe sana. Naomba tuagane sasa, tunaondoka mahali hapa. Ambaye amebarikiwa basi apunge mkono, watu wa Mungu. Haleluya, amen. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.